Ndio maana nimekatiza safari narudi kwa sababu ya changamoto hiyo. Yaani narudi, lakini namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbozi jinsi alivyoanza kulishughulikia, na sasa hivi alikuwa na kikao na wadau wote wa wasafirishaji wa daladala katika wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo baada ya kikao hicho, serikali wamekubaliana nini. Kama kuna jambo lolote lingine, basi mimi nitakutana nao. Lengo letu kwamba ni kutaka kukaa pamoja, kwa sababu wana hoja za msingi. Ni kweli bei, gharama za uendeshaji wa vyombo vya usafiri imepanda kutokana na upandaji wa gharama za mafuta, na upandaji huo ulipopanda tu siku hizo hizo na gharama bei ya mafuta imepanda, lakini bei za usafirishaji zimebaki pale pale. Kwa hiyo hoja wanayo, lakini inatakiwa kwamba tujadiliane kwa kina, tujue tunafanyaje. Lakini kama serikali tarehe juzi tulikaa na wadau makao makuu kwa Dar es Salaam, LATRA na wadau wote wa usafirishaji kuhusu swala hilo hilo, na wanafahamu liko kwenye mchakato. Sasa naomba kwamba turuhusu hicho kikao kwanza kimalizike cha Mheshimiwa mkuu wa wilaya, alafu baadaye tutaweza kuwa na jibu zuri zaidi la nini tumefanya. Tangu tu hizo bei zilipopanda,
Ndio.
Serikali tumeenda mbele zaidi, tumewaita, tumekaa nao, na kuna mengine ambayo yatahitaji kuwashirikisha wadau wengi zaidi ili kupata maoni yao ya bei, kwa sababu unajua sisi kama serikali tunawalinda wafanyabiashara, lakini tunawalinda na walaji pia. Kwa hiyo isije bei pale ilipanda, bei ilikuwa 500 lakini ikapandishwa mpaka 1000. Kwa hiyo imepandishwa kama 100%, lakini mafuta yalipopanda hayajapanda kwa hiyo 100%. Kwa vitu kama hivyo kidogo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.